Maanake hayo tutazungumza kutoka kesho ukifika jiji la London, na kesho kutwa tuna wiki nzima ya kujimwayamwaya tu mambo ya ndondi za Commonwealth na za Zarika. Tuzungumze kidogo kuhusiana na Ultra Fight Championship ambayo ipo tarehe 25 mwezi huu wa Mei, mwezi wa tano, hapa jijini Nairobi. Ndondi zipi, kina nani hawa ambao watapigana?
Ultra Fights watakuwa na mapigano, wameweka mapigano yao katika michujo na wamechukua wachezaji ambao ni wazuri sana katika Eastern Central Africa ambao watacheza hiyo tarehe 25 katika mambo ya welterweight. Na wamechukua yule kijana mmoja ambaye yuko Uganda ambaye ni hatari sana sasa, amesumbua watu wengi sana, anaitwa Chuju. Alafu wamechukua yule kijana wetu ambaye ni champion wa Kenya anaitwa Jojo Nyango. Hao ndio watacheza katika main fight. Alafu fight zingine za welterweight zitakuwa kama 5 6 na zitachezewa hapa South C. Na utaona kwamba wamekuja na style mzuri ambayo mwenye kushinda hapo anapata pesa yake mzuri, maka anapata half a million. Kwa hiyo hapo kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa ni msisimuko mzuri sana.
Tuzungumze kuhusiana na michuano ama kalenda yako ya mwaka huu. Tayari tupo katika mwezi wa tano, sijui mmejiandaa nini kama shirikisho?
Tumejiandaa vizuri. Kwanza vile nimekuambia pale mambo baada ya vile tukitoka huko UK tukirudi hapa
Mara lini kutoka UK? Ndio maanake pigano ni weekend ijayo.
wiki inayokuja, weekend ijayo tumealikwa tena huko Saudia katika kutayarisha mambo ambayo unajua kama mwezi uliopita tulifungua branch Dubai na sasa watu wa Saudia wanataka na sisi tuende pale tufungue branch huko. Kwa hiyo tutakuwa tukirudi kutoka UK tutakuwa Saudia, tutaenda kufungua branch na wenyeji wa Saudia ili tuone wachezaji gani ambao watakuwa wanawezekana ili kuweza kwenda kucheza katika hizo mashindano ambazo zinafanyika sana Saudia hivi sasa. Kwa hiyo utaona kwamba kalenda yetu iko very busy katika hapa nchini. Solid wako na michezo kama 4 5 mwaka huu.
Mwaka huu.
Hawa Ultra Fights wako na kama michezo kama 6. Na mapromoters wengine ambao wako, kutakuwa na mchezo mwingine Mombasa, mwingine tena utakuwa huko Meru.
Maanake karibu nikuulize, mbona haya mapigano ninaona tu Nairobi, Nairobi, Nairobi. Kwani sisi watu wa Coast hatutaki kuona mapigano?
No, itakuwa Mombasa mwezi wa 7 kutakuwa na mchezo. Yule promoter amepromote juzi Meru, anapromote Malindi. Kwa hiyo kutakuwa na mchezo huko Malindi mwezi wa 7. Na tena Kisumu itakuwa mwezi wa 12. Kwa hiyo tume devolve, tumeanza kwenda Meru,
Maanake kwa sababu ugatuzi tena unajua.
tumeanza kwenda Meru, sasa tutaenda Mombasa, afu tutaenda Kisumu na Kakamega.
Haya. Ndondi za kulipwa zikoje nchini ukilinganishwa na ukanda huu wa Afrika Mashariki, East Africa? Ukiangalia Uganda, Tanzania, pengine Burundi na Kenya, ndondi zikoje kwa jumla?
Na kusema ukweli katika ndondi za kulipwa Tanzania wako mbele yetu.
Tanzania kwa mbele?
Kwa sababu gani niambie? Kwa sababu Azam wamewafanyia vizuri sana. Katika kila wiki wana mapambano. Umesikia? Na ukiangalia katika East and Central Africa wako mbele yetu.
Naam.
Na sisi tulikuwa mbele sana kwao. Ndio sababu tunataka na sisi sasa tuje waweze kuja kama vile walikuwa wanakuja hapa zamani. Kwa sababu wao wana pambano katika kila wiki, wako na pambano. Hata Malawi wanafanya vizuri saizi. Wanakuja. Na sisi tumetengeneza nchi zingine zote zinaona kama Mauritius wanakuja hapa na Malawi wanakuja hapa. Kwa hiyo tumejaribu. Uganda tuko pamoja sawa sawa. Hata Tanzania wanasaidia, wanachukua wachezaji wetu. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani saizi hawa mapromoters tutawasaidia namna gani ili waweze kupata ma sponsors ambao wanaweza kusaidia hawa vijana wetu ambao tumeanza kuwa groom. Ukiona ile fight ilikuwa juzi hapo Charter Hall, wale vijana walikuwa hapo ni vijana wadogo sana na ambao walicheza mchezo ambao haujatokea. Kwa hiyo tunajaribu sasa ku groom the young ones ili waweze kuchukua nafasi ambao wale wengine wanastaafu.
Mweshi, tuzungumze kama dakika mbili tu kumalizia malizia mchango wa serikali kuu na serikali za ugatuzi. Je, wanadhamini ukuaji wa ndondi za kulipwa pengine kupitia miundo misingi kwanza? Pili, kuna ufadhili wote, wafadhili wamejitokeza ama kidogo sponsorship?
Unajua sisi tungeomba vile umesema national government na county government waende kama vile nchi zingine wanafanya, kwa sababu wasiende kama ile staili ya za zamani, uadui kwamba ati ni amateur peke yake. Bwana we, jab ni jab, jab ya professional na ya amateur, it's a jab.
Manake Zarika akijitosa ulingoni weekend ni bendera ya Kenya.
Ni bendera ya nchi. Wafanye kama vile South Africa wanafanya, wafanye kama vile Tanzania wanafanya, wafanye kama vile Amerika wanafanya. Lakini wakianza kuleta kwamba wao wanataka kuchukua hawa watoto, hawa vijana, kuwatumia mpaka wameenda Olympics bado wako pale pale, wameenda Africa Games bado wako pale pale. Baada ya wao kuona kwamba hawa watu, hawa vijana wanawakilisha nchi, hawajiwakilishi wao peke yao, wanawakilisha nchi na wanaweza kusaidika, wanaweza kusaidia vijana wengine waweze kuwa na mfano mzuri kuliko kuwa na ile ubinafsi na kuona kama kwa nini huyu aje au kama ni mtu katika serikali, kama ni askari au kama ni kopro, huyu kopro kwa nini aje apate pesa mamilioni kuliko mimi?
Ubinafsi naam. Kuliko mimi.
Unaona, sasa hizo ndio hatutaki. Wacha watu waweze, au vijana waweze kufanya vile inatakikana katika kama nchi zingine. Unaona kama hawa vijana kama kina Mayweather ni vijana wadogo, wameenda jeshini wakatoka wakafanya wakaenda professional, walienda Olympics wakamaliza.
Wafadhili,
Wafadhili,
sponsors
masponsors ya America ndio 48% ya sports nini, ndio hiyo wanakuambia watu ni chuki.
hapa mbona hawajitokezi? Labda nyinyi ndio mpige kelele bwana.
Dunia hii ni chuki. Bwana. Kwa hiyo kama mna chuki kwa vijana wasipate, hiyo nyingine wenyewe mnafanya, kwani si wanawakilisha nchi? Zarika saizi huko Uingereza wamempokea kama queen. Nikikuonyesha ile hiyo video wamempokea juzi Saturday katika Manchester. Ni maajabu. Kila kitu wamemfanyia. Sasa sisi hapa Zarika tumuone kama sio mtu. Unaona? Hao wachezaji wote wengine tusifanye style ile ya zamani. Tubadi kila siku siku hizi ni professional. Zamani mbio walikuwa wanalipwa. Mbio walikuwa walipwi. Sasa si wanalipwa. Basketball, mbona football? Football wale wanafanyiwa misaada mikubwa kuliko boxing. Kwana football sinawakilisha nchi, boxing si wanawakilisha nchi.
Ni kweli kabisa.
Kwana katika football kuna professionals. Mbona wanabagua?
Parting shot Mwesh, dakika sekunde 10.
Parting shot. Parting shot.
Kumalizia.
Kumalizia tunasema hivi.
Maanake tutatangamana tu baadaye.
Serikali, parting shot tunasema serikali kwanza ningeomba nitoe pole zangu kwa wale ndugu zetu wameenda na maji.
Si tuko naye ukifika.
Na hiyo Mungu atatusaidia.
Bila shaka.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba serikali isibague. Professional ni professional. Siku hizi hakuna amateur, kila kitu ni professional.
Asante. Asante. Haya. Ni Mheshimiwa Reuben Ndolo, rais wa ndondi za kulipwa nchini. Nitatangamana naye maanake yuelekea London, alafu akifika kule bila shaka tutaongea mengi akiwa na bondia Fatuma Zarika. Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.